We have 7 billion shillings ya kujenga Nithi Bridge. Na nimeambia Mheshimiwa Kareke Mbiuki na viongozi pale, please speed up so that, kwa sababu tunangojea compensation ya wale ambao ardhi yao itakuwa affected na Nithi Bridge, the new Nithi Bridge. Imechelewa for 2 months, 3 months because hatukuwa na National Land Commission. Last 2 weeks ago tumeweka National Land Commission. At the moment we are negotiating with wale ambaye ardhi yao itachukuliwa na Nithi Bridge, watusaidie tupate early access, tuanze kujenga daraja. Watalipwa na serikali kwa sababu barabara nyingi tukingojea mpaka compensation ifanywe, hiyo process itachelewesha hii daraja. Kwa hivyo mimi nimeuliza viongozi hapa wa Tharaka Nithi na Ngao team, please speak to our neighbors pale Mitheru na Marima, wale ambao wanaathirika, watukubalie early access, tuanze ujenzi wa daraja. We are ready. We have 7 billion shillings ya kujenga daraja, na sio daraja hivi hivi. Na watu wengi wanauliza kwa nini hiyo daraja imechelewa. Kwanza, Kenya haikuwa na pesa. The country was almost bankrupt. I have told you we've spent 2 years trying to stabilize the economy. Number 2, imechelewa kwa sababu ile daraja tunajenga pale sio daraja ya kawaida. Kama ingekuwa daraja ingine ndogo ndogo tungekuwa tumejenga zamani. So we were looking for enough money and we are going to connect a new road ambaye haina meanders, ambaye haina miteremko. We will suspend that bridge. It connects Marima on that side, Mitheru on this side, 2.7 kilometers. Na daraja itakuwa hewani. Daraja itakuwa hewani. The bridge itself, the main infrastructure ya bridge itself itakuwa 880 meters, almost a kilometer. Alafu approach road pande hii, approach road pande hii, suspended bridge. It is going to be the biggest bridge in Kenya, just after the Dongo Kundu. Inashindwa tu na daraja moja iko pale Dongo Kundu ambayo inapitia over Indian Ocean. Niseme nisiseme? Tujenge tusijenge? Ni fire si fire? Wale watu walikuwa wanazunguka hapa wakiincite watu nyumbani, sijui hakuna kitu inaendelea. Kama tungekuwa hatuna subira, tupige kelele, na wengine walikuwa wanataka hata tutoke kwa serikali. Tungetoka kwa serikali, hiyo daraja ingepatikana? Ingepatikana? Na mimi nauliza wale ambao wamezunguka hapa wakipigia sisi makelele, sijui daraja imechelewa, sijui daraja sijui imechukua muda gani. Hiyo daraja ilijengwa 1985 when Moi was president. Ilianza kuua watu the same day. Vile ilikamilika watu wakaanza kukufa hapo. Mabasi. Tukalia miaka 17 between 1985 and 2002 Moi akiwa mamlakani, tukalia haikujengwa. Kibaki akafika 10 years haikujengwa, tukilia na watu wanakufa. Uhuru akakuja 10 years haikujengwa. Lakini William Ruto hata term moja haijamalizika, watu wako na kiherehere, watu wako kimbelembele. Mimi nataka kuhakikishia, mimi nataka mnisikize. Ndenda bundikiria ntubeto. Hii daraja ya Nithi, hii daraja ya Nithi, we are now counting weeks, if not days. Tutajenga hii daraja. And in 2027, during the campaign, the Nithi Bridge is not going to be a campaign issue. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme?
Drone na ni kama kuna road na so wacha nimpigie. Acha nipige hizi cutaway just in case
Guti njira irengagira ikaumira karo ukathi wa connector ri njira ya kwi njira iri ndemere kana kwina njira ya kwa matiri tweka mbadi tukina lengo sawa tugende nkuona guti njira connector me kwi njira nona yurukagia ri inya kairo iko turia ii.
Asante. Asante. How are you? Hello. How are you? Asante. Hello. How are you? Engineer, Wera, habari. Asante. Hello. Asante. Thank you.
Welcome to Chera ESP Market. It is a 300 unit market. It was launched or commenced on 4th of December.
So that we can have the parking at the lower basement. In that format, we are going to have the ablution block also now incorporated in the lower basement of this market. Because the way the market was when we came and we had the setup first, we couldn't have any space for the ablution block and the dustbin cubicles. But the way now it has come, actually we have done with the retaining walls. Now it's only a matter of now doing the lower side, and I can guarantee you that within the
We want the FIDA to go to 1 million young people. And it's going to be like that throughout. So, asanteni sana. Kananu niseme nisiseme?
Sema.
So, tumetumana kwa nyinyi saa hii tupate 100,000 kule lunch. Hiyo sio ya wadosi tu.
Thank you.
Ya wanafanya kazi hapa. Kuna interns hapa. Do we have interns here?
Yeah, we have. Yeah.
Yeah, interns hawa na
The clerk of works and the
Yes, na hao wafanyikazi.
Yeah, we have.
So, pia side unapatia watu 100,000. Thank you very much. Thank you very much. Asante sana.
Noma.